وهاب يا ربي في كل باب، واخضر في ايديا التراب. أنا من كسوفي خفت أقول من نعمتك بعمل ثواب. وهاب يا ربي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له، لا معين له ولا شبيه له ولا ضد له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، نشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليك يا رسول الله، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Kwanza kabisa nakupeni bishara ndugu zangu tuliojumuika katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, bishara kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo anasema Mtume, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allahi wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa hafathum ar-rahma wa dhakarahum Allahu fi man indah. Hawakusanyiki watu wanapokusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah kama tulivyokusanyika, ila hufunikwa na malaika na kuteremka utulivu na huruma za Mwenyezi Mungu juu yao, na Mwenyezi Mungu kuwataja mbele ya hadhara tukufu kabisa. Kikao chetu hapa ni kikao cha aina hiyo ambacho insha Allah tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa yaliyozungumzwa yote na mashehe zetu walionitangulia yatufae na iwe ni sababu ya sisi kuwa pamoja na Mtume kesho peponi. Mimi sina jipya, na huenda yaliyozungumzwa hapa na mashehe mkasikia nikizungumza hayo hayo, na hakuna budi wala jipya katika uwanja huu wa dawa isipokuwa yale ambayo Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam wameyazungumza na kutufikishia na kutuamuru kwamba na sisi tuyafikishe. Tutayafikisha, lakini kabla ya kuyafikisha namwomba Mwenyezi Mungu yanifae mimi kabla hayajawafaa ndugu zangu wanaonisikiliza. Kwani dobi siku zote huwa akipelekewa nguo kufua huwa anataka kuwafulia watu, lakini akishtuka mikono yake yeye ndio imekuwa safi kuliko nguo. Sauti yangu ikianza kidogo inaanza kidogo kidogo, lakini Dr. Mubarak itakuja baadaye, punguza kidogo, itapata kidogo chaji kidogo kidogo inakuja.
Unajua Nairobi kuna baridi na sisi tunatoka katika miji ya joto. Sasa baridi na mambo yake na balaa zake. Mada ambayo nimepangiwa kuizungumza kama mlivyotangaziwa ni tumjue Mtume kama mlezi. Na hapo penye malezi ndipo palipokuwa na matatizo yetu katika maadili. Hakuna watu waliopigwa katika maadili kama sisi. Kumbe ilikuwa sisi ndo tuwe mstari wa mbele katika maadili mema kwa sababu ya ubora wa mlezi tuliokuwa naye, lakini imekuwa kinyume. Leo ukitaka kupelekwa katika miji yenye watu wakorofi, unapelekwa katika miji ya Waislamu. Ukitaka kuambiwa vijana wepi hawana adabu, unaonyeshwa vijana wa Kiislamu. Watu wakabaji mahodari katika mitaa, vijana wa Kiislamu. Tumepotelea wapi wakati mjenzi bora ni mtume wetu Muhammad? Tumesibiwa na nini wakati kiongozi bora tunaye sisi na mwongozo bora tunao? Ndo Shauki alipomwandikia rafiki yake alipokwenda zake Makka kuhiji, alisema maneno mwisho yanafungamana na suala tunaloliuliza. Akamwambia, idha zurta ba'da albaiti qabra Muhammadin tawaqta mathwa al'azumi al'athirati wafadat min ad-dam'i al'uyun mahabatan li Ahmad bayna as-sitri wal-hujurati wa ashraqa nurun tahta kulli thaniyatin wa daa rijun tahta kulli hasatin faqul li rasulillahi ya khayra mursalin abuthuka ma tadri min alhasarati shu'ubuka fi sharqi albiladi wa gharbiha ka ashabi kahfin fi amiqi subati liaymanihim nuran dhikrun wa sunnatun fama baluhum fi haliki dhulumati. Hili ni swali naambia, ukitoka Maka, ukitoka kuhiji, kufanya arkanu alhajj, ukienda zako Madina kumzuru Mtume, ukashumu harufu nzuri na nuru, ukaiona na macho yakatoa machozi kwa haiba ya pahala utakapokwenda, mwambie Mtume haya maneno, shuubuka fi sharqi albiladi wa gharbiha, watu wako mashariki na magharibi, ka ashabi kahfin fi amiqi subati, wamelala utadhani ashabul kahf. Liaimanihim, mikononi mwao kuna nuru mbili wamezikamata, tochi mbili wanazo, dhikrun wa sunnatu, wanayo Qur'an, wanazo sunna za Bwana Mtume. Ikiwa nuru mbili wanazo, fama baluhum fi haliki dhulumati, kwa nini basi wanaishi katika kiza? Je, tunalo suala? Jawabu la suala hili, ikiwa kiongozi wetu mbora wa walezi, alafu jili inatoka wanasifika kwa tabia mbaya na maadili mabaya. Kazi hii ya kulea watu ni kazi kubwa sana. Mmoja anasema yabni rijala wa ghayruhu yabni alqura wa shattana baina quran wa rijali. Kuna mmoja anajenga majengo, vijiji, nchi, na mwingine anawajenga watu. Hakuna kibarua kizito kama kuwajenga watu. Shattana thumma shattana baina quran wa rijali. Kazi kubwa ndio kazi waliokuwa nayo mashekhe na ulama na waalimu wote, kazi yao ni kuwajenga watu. Unaweza ukajenga jumba hata la ghorofa ngapi, simple kabisa, lakini mtu mmoja tu mjenge mpaka awe mfano fulani wa watu tunaowahitaji. Hapo kuna kazi kubwa. Hii ndiyo kazi aliyoifanya Mtume kwa wepesi, mpaka waliokuwa wanamsoma wasiokuwa Waislamu na wengine wakasema maneno, Mmoja George Bernard Shaw anasema lau kana Muhammadun bainana fi hadhihi al-ayyam la halla mashakil al-alami kullah, angekuwepo huyo mtu anaitwa Muhammad angetatua matatizo ya ulimwengu mzima, sio ya nchi tu. Kila pahala kulikokuwa na matatizo, solution yake ni Mtume Muhammad. Je, sisi Waislamu tumeliona hilo? Lakini waliopekua kurasa za sira wakamwona Mtume alivyokuwa anaishi, walijua solution ya problem zote ni Muhammad ibn Abdullah. Angalia watu waliowajenga, watu waliojengwa na Mtume, watizame. Wengine walikuwa na sifa hazizungumziki, lakini walitokea majemedari, watu mahodari kwa tarbia ya Mtume Muhammad. Umar alikuwa anaitwa yantiqu bisaifihi qabla an yantiqa bilisanihi, mbabe unazungumza upanga kwanza, alafu ndo unafuata ulimi. Kana idha daraba auja wa idha masha asra wa idha takallama asma, alikuwa akipiga anaumiza, unapigwa nguzo moja knockout, na akisema anasikika, na akienda unamwona anakwenda haraka haraka. Amefanya mambo makubwa. Malezi yake aliyapata wapi? Jabbarul Jahiliya wanamuita watu wa tarikhi, lakini angalia alivyolelewa na Mtume Muhammad. Mwalimu mmoja akitusomesha sira, siku moja alikuja darasani akaandika sakhrun yadhub, akasema leo tutazungumzia ngome inavyoyayuka. Tukasubiri ngome inavyoyayuka, kumbe ni qissatu islami Umar. Ngome ile ni namna Umar alivyosilimu, imeyayuka, ni ngome nzito sana. Kisha alikuwa anawauliza, nyinyi mnamwogopa Muhammad? Aina Muhammad, niambieni yuko wapi? Anaonyeshwa pale, anasema nakwenda. Nuaim ibn Mas'ud anakutana naye, anamuuliza unaenda wapi? Anasema ila Muhammadin liaqtula, nakwenda kummaliza. Lengo lake alikuwa kumuua Mtume, lakini Mtume anambadilisha adui, anakuwa rafiki. Sisi tunaweza kuwabadilisha maadui zetu wakawa marafiki vipenzi. Wale wanaoitwa ashabu Rasulillah, muhibbi, walikuwa aada, tuko maadui wakubwa, lakini ulimi wa Mtume, vitendo vya Mtume, malezi ya Mtume yaliwafanya watu wakaacha wazazi wao wakamchagua Mtume kutokamana na walioyaona. Mnamjua Zaid ibn Haritha, alikuwa anaitwa Zaid ibn Muhammad. Kwao wametafutwa we mpaka mamake machozi halii tena, hayatoki. Bakaitu ala Zaidin falam adri ma faal, melia mimi we sijui mwanangu sasa. Wakapata habari yupo Makka, nyumbani kwa Muhammad ibn Abdullah, tutoke tukamkomboe. Wakaondoka na donge nono, wakafika wakagonga mlango, kaambia Muhammad, tumekuja, nyumba hii ni nyumba tukufu, watu wake ni watukufu, suala lilotuleta mtoto wetu mnaye, tunamuomba, na hatukuja mikono mitupu, maana mkono mtupu haurambwi. Tumeleta donge nono, tunajua tutakubali tumgomboe mtoto wetu. Mtume angawauliza, kuna zuri zaidi ya hilo niwaambie? Sema ni lipi? Sema mwite, nimshauri, nimuulize mbele yenu. Fa in ikhtarakuma, akichagua kwenda na nyinyi nyumbani mtoto wenu, mimi simzuii, lakini pia akichagua kuishi na mimi, uhuru anao mwenyewe. Pesa zenu mtaondoka nazo na mtoto wenu mtaenda naye. Laqad ansafti, ni vyema umesema. Hawana wasiwasi. Kaitwa kaulizwa, unawajua? Nasema ndiyo, huyu ni baba yangu Haritha ibn Sharahil, huyu ni ami yangu, wote nawajua, wazee wangu hawa. Sasa basi wamekuja wanakutaka wakuchomoe hapa, murudi zenu nyumbani. Unasemaje? Asema hapana, siwezi kuondoka hapa. Yale niliyoyaona kwako nyumba hii, falastu bimufariqihi, siondoki. Huyu lakini babako huyu, hata awe baba, Kuna baba zaidi ya Mtume Muhammad? Sasa mimi niondoke niende wapi? Hapa nimefika. Baba, nenda kwa mama mwambie niko hai, mpe salamu zangu, lakini niko katika mikono salama. Huyu ni mlezi ambaye malezi yake yamemfanya mtoto kukataa kwenda nyumbani kwao. Ingekuwa katika sisi hapo ana mtoto anamlea, alafu wazazi wake wamekuja, angesema alhamdulillah, nilikuwa katika moto wa jahannam. Lakini anafurahia kubakia pale, na Mtume naye akafurahi. Kisha hakuridhika na hilo, akatoka naye akamtangaza, ishhadu ya ma'shara Quraish anna Zaidan ibni yarithuni wa arithuhu, shuhudieni huyu kutoka leo ni mwanangu mimi. Hii ilikuwa inaitwa tabani, adoption. Wakati huo wa enzi za ujahilia ilikuwa ni mambo ya kawaida. Ni mwanangu huyu, mimi ananirithi na mimi namrithi. Ikawa anaitwa Zaid ibn Muhammad mpaka ilipokuja kuharamishwa tabani. Lakini kisa hiki kinatuonyesha ulezi wa Mtume ulivyofaulu. Fasi sakhrun yadhub, ni namna jiwe hili lilivyoyayuka na kurudi katika hali njema. Yule jabbarul jahiliya ikawa siye tena, ni mtu ambaye nyumbani kwake kuna bwana alikuja kushtaki magomvi yaliyokuwa yamemsibu nyumbani kwake. Anakuja kwa Umar ibn al-Khattab. Sasa wake zetu siku hizi hawana adabu, ananinyanyulia sauti mimi na kunigomba maneno kama hayo mazito. Ashkuha ila amiri almu'minin. Akafika kwa amiri almu'minin, anagonga, anasikia ndani ya nyumba ya amiri almu'minin sauti imenyanyuliwa ya mwanamke, na mwenyewe amiri almu'minin yuko kimya, Umar yuko kimya, anasikiliza makombora yanavyotoka. Sasa anafungua mlango, anamuona mtu anaondoka zake. Ambia akhal Islam, uko wapi? Mbona unaenda? Akaambia basi nimeshapata fatwa, maana lilonileta hapa ndilo niloliona kwako na zaidi. Mke wangu kaninyanyulia sauti, nimekuja kumshtaki na kushtakia hali, nakuta wa kwako naye ikainyanyua mara mbili kuliko ya kwangu. Sasa nimeshanipa fatwa, naondoka. Akaambia no, njoo. Hawa ni viumbe ambao wana mengi wanatufanyia. Huyu ananipikia chakula, ananifulia nguo, nyumba inakuwa safi, anawalea watoto, kuna mengi anayofanyia mazuri. Afala asbiru alaiha idha rafa'at sautaha alayya qalilan, kwa nini nisivumilie na mimi akinyanyua kidogo sauti yake? Omar anagombwa na mke wake, katulia. Huyu ndio jabbarul jahiliya, malezi yamemkumuta, amekuwa mtu mwingine soft kabisa. Hivi ndivyo malezi ya Mtume alivyowafanya vijana wake. Lakini subhanallah, njoo katika ulimwengu wetu wa leo, Mtume Muhammad kama atafufuka aje aonyeshwe watu wake, niambieni reaction ya Mtume sallallahu alaihi wasallam itakuwaje katika zama hizi za mitandao? Itakuwaje Mtume sallallahu alaihi wasallam anapopewa habari kwamba unawaona hawa wote wanaokesha katika mitandao, picha za uchi, magombano, kuuana, tabia mbaya, magomvi, kulaaniana, kuchukiana, wote watu wako hao. Mzazi anapoambiwa mtoto wako bwana anatufaa, alhamdulillah. Mzazi ana alhamdulillah, nimezaa kweli kweli, alhamdulillah. Lakini anapoambiwa bwana mwanao anatuibia kuku wetu, anatumalizia, hutafuta pahala pa kutia sura. Kuna wazazi leo wanaumwa kwa sababu ya tabia za watoto wao. Anatamani bora nisingemzaa mtoto huyu, bora. Yule bedui alisema inna baniya kullahum kalkilabi, watoto wangu wote kama mbwa tu. Kwa nini anawaita mbwa? Kachoka na tabia zao. Na wapo katika sisi, we mbwa. Kwa sababu gani?
Kwa sababu ya tabia na visa vyao. Malezi tumeyaika wapi? Kulea kuna kazi, na watoto wengi huharibikiwa katika malezi yao kwa sababu wanaowaharibu ni wazazi wao, ni walezi wao. Wanaona kule kupenda sana ndio kulea. Katika Bani Abbas kulikuwa na mmoja katika watawala akiitwa Al-Mu'tasim Ibn Harun Rashid. Alikuwa na neno analisema, wanahistoria wamelisajili, anasema adarra hubbu Harun, adarrana hubbu Harun, mapenzi ya Harun yametuharibu. Harun Rashid watoto wake wale wengine walikuwa watu walikuwa kidogo tofauti na huyu mwingine Muhammad al-Amin na Abdullah al-Mamun, walikuwa anaona fahari, lakini Mu'tasim wanasema alikuwa dhaifu katika thakafa. Kwa sababu gani? Wanasema alikuja siku moja akaingia ndani ya nyumba bila ya sahibi yake alikuwa anaandamana naye. Harun akamuona peke yake, na kitu sio cha kawaida, ana rafiki yake ni kama ndege wawili hawaachani. Akamuuliza, aina sahibuk, yuko wapi sahibi yako, mbona hujaja naye leo? Akasema mata wastaraha min alkutab, rafiki yangu kafa kapumzika na mashekhe wa kusomesha somesha. Harun akashtuka, asema abalagha bika min albughdh alkutab hadha almablagh, imefikia hadi unasema mtu kafa kapumzika, ili kupelekwa kwa wale watu wa kusomesha. Hataki kusoma mpaka anamwona rafiki yake kafaidi alipokufa, kwa sababu hatopatana tena na makutabi na wale walimu wa kusomesha somesha. Akamwambia basi kama hupendi kusoma kaa. Na sisi wazee sisi tunawaambia hivyo watoto, basi usiende tena shule, usiende tena madrasa, hakuna kwenda chuo kikuu. Mi babako mbona sikusoma na tunaishi, kaa zako hapo. Anaona hayo ndo mapenzi. Sema adharra bina hubbu Harun, yametudhuru mapenzi ya Harun. Katika kulea kuna mambo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuja sasa kutuonyesha ulezi wake, na sisi tumuone, tumfahamu vipi alilea. Ndugu zangu, katika hadithi sahihi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaisimulia, hii inatuhusu sote, na huu ujumbe ulikuwa unatoka kwa Mtume unakwenda kwa kullu fardin minna. Abdullah ibn Umar amesimulia hadithi hii, anasema Mtume, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote nyote, yani nyote, la istithnaa li ahad, nyote ni wachunga, nyote, na kila mtu ataulizwa alichokichunga, ataulizwa. Ikiwa mtu ni mas'ul, ajue kuna mambo mawili mbele yake, kuna sail na kuna maudhui atakayoulizwa. Ikiwa wewe utaulizwa, yupo muulizaji, na ikiwa utaulizwa, kuna jambo ambalo utaulizwa. Haya mambo matatu yafahamu, muulizaji ni Allah. Allah atakwenda kukuuliza, na bidhaa utakazouliziwa ni hao watoto ulionao, hao watu walio pembeni, hizo shughuli ulizonazo, hayo madaraka uliopewa, hicho cheo ulichokuwa nacho, kila ambacho Mwenyezi Mungu amekupa atakwenda kukuuliza. Sioni Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lan tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yusal an arba'i khisal, hatonyanyua unyayo mtu mpaka aulizwe mambo manne. Tutaulizwa mambo hayo, Mtume kayataja: umri wako, ujana wako, mali yako, ilmu yako, yote hayo utakuwa na majibu yako wewe mwenyewe kwenda kumjibu Allah. Ujana wako umeumaliza katika gani, katika hali gani? Masul mpaka kwa umri wako, masul mpaka kwa ilmu yako, masul mpaka kwa utajiri na mali yako. Aidil jawaba, sasa majibu unayo mwenyewe. Sasa hadithi hii Mtume SAW sallam alipoizungumza ilikuwa ni hadithi ambayo kila Muislamu anatakiwa kuiweka pale nyumbani kwake, iwe kila wakati anaiona, aichongeshe hasa.
Kwa ubao mzuri na khati, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Aiweke katika mlango, aiweke chumbani kwake, kila anapozunguka huku na huku anaiona, inamkumbusha kwamba yeye ni mlezi, yeye ni mchunga, na ataulizwa kwa anachokichunga siku ya Kiyama, amekichungaje? Anasema fal amiru, kiongozi, ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati, ni mchunga kiongozi na ataulizwa alichokichunga. Warajulu ra'in, na baba au mwanamme ni mchunga katika nyumba yake, watoto wake. Wa huwa mas'ulun an ra'iyati, ataulizwa alichokichunga. Walmar'atu, na mwanamke raia, ni mchunga naye vile vile, fi baitiha wa fi auladihi, watoto wa yule mtoto wa baba na ile nyumba ya yule mama, fi zaujiha, na mumewe, wote. Hayo ni masala ataulizwa pia mwanamke mbele ya Allah siku ya Kiyama, raiyatiha. Walkhadimu ra'in fi mali sayyidihi, na mtumwa mtumishi naye vile vile ni mchunga katika mali ya bwana wake, na ataulizwa siku ya Kiyama alichokichunga. Masomo kama haya yanapoingia katika majumba yetu yamemgusa kila mmoja. Baba yamemgusa anapotoka kwenda kazini, bosi wake yamemgusa, yeye mwenyewe employer na employee wote yamewagusa. Akirudi nyumbani, kila mmoja yamemgusa. Mtume saa salam hapa anataka kupeleka salamu kwamba jamii yote kama inataka kuokoka lazima ifuate msururu wa haya mambo na kuyahifadhi vizuri. Ndio maana tunapozungumzia zile qurun thalatha tunaona mambo ambayo leo ukihadithiwa unaona impossible, ajaib. Abdullah ibn Dinar anasema kharajna maa Umar ila Makka, tulitoka na Umar ibn Khattab kwenda Makka kwa ajili ya harusi. Sema fanhadara bina rai min aljabal, akatoka mchunga mbuzi kutoka katika majabali. Mara huyu kasimama mbele yetu. Umar aliponiona akasema, qala lahu mumtahinan, akamuuliza yule mchunga kwa kumpa mtihani, unachunga mbuzi? Sema bi'ni shatan min hadhihi alghanam, nipe mbuzi mmoja niuzie. Mchunga akamwambia ana mamlukun, mimi nimemilikiwa, mimi sio mwenyewe, ni mali ya bwana wangu, siwezi nikakuuzia. Asema bi'ni wa kulli sayyidika akalahu dhib, niuzie, mwambie bosi wako mmoja kaliwa na mbwa mwitu, hela utachukua baadaye, wewe utaenjoy huko, na mimi nimepata mbuzi. Yule bwana hajui kama huyu ni kiongozi, anataka kuangalia, je, zile tarbia tulizopewa zimefanya kazi? Je, zinafanya kazi katika majumba? Yule bwana akamwambia hapana, siwezi kukuuzia. Kama niuzie. Alafu mwambie ameliwa na mbwa mwitu. Akamwambia aqulu lahu akalahu dhib fa aina Allah, nikimwambia bwana wangu kaliwa na mbwa mwitu mbuzi wangu kondoo wangu mmoja malishoni, namficha yeye, lakini Allah nimemweka wapi? Naye pia namficha. Nasema fabaka Umar, Umar yakalia, anatoa machozi kusikia neno kutoka huyo. Ni mchunga wa mbuzi, sio mchunga wa watu, anawachunga mbuzi, anatoa neno zito kama hiyo. Umar akamwambia nipeleke kwa bwana wako. Akampeleka, akamwambia niuzie mtumwa wako. Akamnunua. Baada ya kumnunua akamwambia anta huru liwajhillah, kuanzia leo wewe uko huru, si mtumwa tena. Akasema atadri ma alladhi a'taqak, unafahamu kilichokuacha huru ni nini? Anambia a'taqatka hadhihi alkalima, lile neno aina Allah ndio lilokuacha huru. Wa arju an ta'tiqaka yawm alqiyama, na nataraji siku ya Kiyama pia likuache huru na moto kama lilivyokuacha huru hapa na utumwa. Hawa ndio watu ambao mafundisho waliyakamata. Leo wewe aje mtu akwambia hebu tu make deal katika mali ya bwana wako, bosi wako, mfanye, Tunadanganywa, waajiriwa wanawadanganya, waajiri wanadanganya, tunadhulumiana bila kuchunga kwamba katika mafunzo ya Muislamu afanye mambo mpaka wengine waathirike na tabia zake na malezi yake. Kuna baadhi ya Waislamu wenzetu ni mfano, ni mfano. Anauliza, baba, wewe unampeleka shule gani mtoto wako? Mbona ana adabu kiasi hiki? Ndugu zetu Waislamu aina hiyo, hawa ni watu ambao wanausaidia Uislamu kwa njia hiyo na risala wanaibeba kwa njia hiyo. Alinipa kisa mmoja, ananiambia kule Ulaya imamu alipanda teksi. Alipoingia katika teksi akalipa hela, taxi driver akamrudishia change kubwa kuliko hela alizompa. Ikafika pahali akawa na negotiate imamu na nafsi yake, jamaa kapotea njia, kasahau. Let's say kama kampa dola ya 20, yule bwana akamrudishia change ya dola 100, mfano huo. Hizi hela ni nyamaze nizitumie au nimwambie kama kanipa hela nyingi? Na palipokuwa na hela ndipo palipokuwa na mtihani, mashaka makubwa. Dirham nasema lidarahimi bariquha walidayaniri raninuha, hizi hela hizi zina sauti yake, kama zitadondoka tu hapo watu wote watageuza uso, mzigo. Kwa sababu gani? Zina mambo yake. So man kathurat darahimuhu kathurat hamu. Hivyo hivyo watu walipofika pahali hapo sasa, ana negotiate nafsi yake, nizichukue nimrudishie, nizichukue nimrudishie. Mwisho amefika stage yake, anashuka. Yule bwana kona, nimrudishie hela zake. Bwana, samahani, umenipa change ambayo ni kubwa, nakurudishia hela zako. Yule taxi driver akamwambia, mimi nakujua wewe, si ni imamu wa msikiti pale, alikuwa nataka nikujaribu nione utafanya nini. Akasema imamu, alhamdulillah, ningeuza Uislamu wote kwa chenji ya dola 100, na pengine ni paundi kidogo tu au hela kidogo. Ni wangapi katika sisi Waislamu tunauuza Uislamu wetu kuupaka matope kupitia vitendo vyetu tunavyovitenda? Hebu niulize swali, ni nani anakumbuka kitu alichokifanya mpaka wasiokuwa Waislamu waka appreciate kwa kitu alichokifanya huyu Muislamu katika maisha yake, wakasema subhanallah? Nani anaweza akatupa mfano katika sisi tuliohudhuria kwamba siku moja nilifika pahali, kuna saibi yangu mmoja kule Mombasa Chuda, anasema ameenda kwa kinyozi, akaenda kunyoa nywele, baadaye akatafuta hela, akamwambia kinyozi, sina sasa hivi hela, lakini nitakuletea. Kinyozi akamwambia sawa. Alipoondoka kuna mteja mwingine anamwambia kinyozi, we una akili lakini unamwambia yule mtu sawa, anakuambia nitakuletea, umeshamnyoa wamemaliza, atarudi yule. Yule akamwambia hawa Waislamu hawa hawadanganyi, atarudi yule. Kinyozi anamwambia yule bwana. Baada ya muda mchache akarudi akamlipa kinyozi. Sasa yule ndo alipojua, akamwambia je, nimekwambiaje? Anamwambia yule mwenzake, nimekwambia nini? Huyu sahibi yangu ndo akajua wale wana discuss tabia za Muislamu. Anamwambia atarudi, huyu si kama wewe. Ikhwatal iman, sisi Waislamu wengi wetu tunasikitisha, kana kwamba mlezi wetu hakuwa Mtume Muhammad. Sio kwamba mtume amekufa mambo yamekufa, mtume tunaye bado, wa huwa hayyun fi qulubina, tunaishi naye, maneno yake tunayo, malezi yake tunayo, tena katika kila uwanja. Anasema in kunta shaban faqudwatuka Muhammad, ikiwa wewe ni kijana kigezo chako ni mtume. Wa in kunta shaykhan qudwatuka Muhammad, kawa ni mzee, mtume pia alikuwa mzee. In kunta musaliman qudwatuka Muhammad, ikiwa ni mtu musaliman, Wa kuandikiana andikiana mikataba na nini. Mtume aliandikiana mikataba na watu. Tena mikataba ya Mtume ukiisoma utaona ilikuwa inamlalia. Wanamwambia miaka 10 tusimamishe vita. Mtume anasema sawa, atakayesilimu akaja kwako wewe mrudishe, lakini atakayeacha dini yako akaja kwetu muache aje. Mtume anasema sawa. Mnaonaje mikataba hiyo? Mambo yamemlalia Mtume, lakini anasema sawa. Mpaka Mtume SAW salam yote akamalizana. Mwisho anasema hii barua yako imeandikwa sivyo, imekosekana hapo mkataba. Nini umeandika? Bismillahir Rahmanir Rahim, Muhammad Rasulullah, sijui nini. Sisi hatutaki mambo hayo. Law arafna annaka nabiyan lama harabnak, hatukutambui kama we ni mtume. Tungejua ni mtume tusingekuzuia, tungekuacha tu, lakini tumekuzuia kwa sababu hatukutambui. Mtume anasema haya, futa Ali, futa futa Rasulullah, andika Muhammad ibn Abdullah. Mpaka masahaba asema Rasulullah tufute. Sasa futa. Asema mimi sifuti bwana, anza futa. Futa. Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wewe ni muhariban, kudwatuka Muhammad. Ikiwa wewe una mke mmoja tu, kudwatuka Muhammad. Aliishi na mke mmoja miaka 25. Aishatan radiyatan la tasma'u fiha laghiya. Ikiwa una zaidi ya mke mmoja, kudwatuka Muhammad. Walimkalia eda zaidi ya watu 9, aliishi nao vipi? Ikiwa wewe ni babu na wajukuu, kudwatuka Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wajukuu mpaka akisali anawabeba katika swala. Wewe ushawahi kumbeba mtoto katika sala? Anakuja anasujudu, anampandia. Huyo ni mtu, huyo ni babu. Anakwenda anambeba mtoto, mtoto anamkojolea Mtume katika kifua chake. Wazazi wake sema anamkojolea Mtume. Sasa msimhariji mwanangu, mwacheni, mwacheni amalize, mwacheni amalize. Daktari sasa huyo, mtu anakojoa alafu mshtue. Ndio maana yule bedui aliyekuja msikitini akakojoa. Mnaonaje huu msikiti ungekuwa kama huu leo? Anakuja mtu hapa alafu anakojoa pale pembeni, tutamfanya kama nyama kima. Ndio. Lakini alikuja akakojoa hasa, akatoa nafsi yake akakojoa. Sasa wewe unafanya nini? Mtume anasema da'u, malezi hayo, mwacheni, mwacheni amalize. Pale kuna falsafa ya hali ya juu. Kwanza mtu anakojoa vipi utamstopisha? We nyumbani kwako unaenda haja, hebu kojoa, alafu mke wako aje akusema hebu stop kidogo, uone madhara yake, unaweza usitoke tena huo mkojo. Mtume sasa mwacheni, maliza, chukueni ndoo. Wale walitaka kumpiga wale ndio wanatumwa sasa, osheni, njoo. Misikiti haikujengewa hivi, haya sio mambo yake. Hapa kuna mambo yake msikiti. Huyu nani kwani? Sasa huyu ndo mtume. Wale wanataka kunipiga wale wanafunzi wake. Alhamdulillah, nikasilimu. Naambia Mungu niingize peponi mimi na huyu tu, wale wasiingie. Kwa sababu gani? Yamemkolea yale malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi tarbia zetu sisi na watu wengine? Tunaleaje watoto? Tunaleaje umma? Tunakuaje viongozi? Ni mahala pangapi tumeuzamisha Uislamu kwa vituko vyetu na vitendo vyetu na tabia zetu, mpaka wakatukana Waislamu wote kwa tabia zako wewe. Ni mara chache anasifiwa Muislamu kama huyu kinyozi leo, atarudi huyo, na labda pia hela yenyewe ni kidogo, shilingi 25, 100, zingiwa nyingi hapo inakuwa sasa mtihani. Kuna watu wakiona shilingi 1000 tu wanasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yamemalizika yote. Tuwe na msimamo, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumtizame Mtume Muhammad analea vipi watu wake. Naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine sasa anatupa mfano mkubwa. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hadithi hii imesimuliwa na Imamu Ahmad katika musnadi yake, Al-Imamu Tirmidhi hadithu hasanun sahih. Hii hadithi Abdullah ibn Abbas anasema Kuntu khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala li ya ghulam inni uallimuka kalimatin ihfadhillaha yahfadhk. Hadithi hii ina mafunzo makubwa sana katika tarbia. Abdullah ibn Abbas anasema nilikuwa nyuma ya Mtume, Mtume akaniambia, ewe kijana, ghulam, kutoka miaka 7 kwenda miaka 10, ghulam. Lugha ya Kiarabu utamu wake, kila mtu ina jina lake la kumpa, kila chakula kina jina lake. Ghulam sio mtu ambaye amebaleghe, ni kijana kati ya miaka 10 mpaka kurudi miaka 7, huyo ni mtoto. Mtume anamwambia nini? Ya ghulam inni uallimuka kalimatin, na kusomesha na kufundisha maneno. Ihfadhillaha yahfadhk, muhifadhi Allah, mchunge Allah naye atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tujahak, muhifadhi Allah utampata mbele yako. Waalam law anna al-ummata, nafahamu anasema idha sa'alta fas'alillah, ukiomba muombe Allah kijana. Wa idha sta'anta fasta'in billah, ukiomba msaada muombe msaada Allah. Waalam, tambua kwamba law anna al-ummata ijtama'at, kama umma utakusanyika, ala an yanfa'uka bishay'in, watake kukufaa wewe kwa kitu, lam yanfa'uka illa bima qad katabahu Allahu lak, hawatokufaa na chochote isipokuwa kile alichokufaradhia alichokuandikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walau ijtama'u, na kama watakusanyika, ala an yadhurruka, ili wakudhuru, lam yadhurruka illa bima qad katabahu Allahu lak, hawatokudhuru na chochote isipokuwa alichokiandika Allah kwako. Rufi'atil aqlamu wa jaffat as-suhuf, kalamu zimenyanyuka, kurasa zimekauka. Niambie maneno gani haya ya kumwambia mtoto wa miaka 10 au 7? Wewe siku moja uje hapa msikitini umpate Dr. Mbarak na kitoto kina miaka 10, alafu usogee kidogo usikie maneno anamwambia kijana, muhifadhi Allah na ya kuhifadhi. Muhifadhi Allah atakupata mbele yako. Watu wakikusanyika wote hawezi kukudhuru. Maneno haya au mke wako nyumbani akusikie unamwambia mtoto wenu wa miaka 10, reaction yako itakuwaje? Mkeo atasema mimi naona siku hizi mume wangu anachanganyikiwa. Kwa nini? Jana kakaa na mtoto wetu wa miaka 10, hayo mawaidha anayompa anamwambia eti muhifadhi Allah, Allah atakuhifadhi. Yani ni kituko kikubwa. Watu wakikusanyika wote kukudhuru hawakudhuru, ukiomba muombe Allah. Sasa mtoto huyu badala kwenda kuwapa watu mawaidha msikitini, unampa mtoto huyu, itamfani? Unaona? Sasa hapo ndipo tulipoharibikiwa. Wakati mtu anakuja na hili suala linawapata mashekhe wengi na maimamu na maduati, anamwambia shekhe, mtoto wangu amenishinda, nifanye nini ili nitatue matatizo ya nyumbani kwangu? Nimekuja kukushtakia, nisaidie shekhe, watoto wangu wa kike wa kiume, sina raha. Na angalau baba kama huyu anasema hafurahi jinsi ya mambo ya watoto wake walivyo. Angalau kuna mwingine ana zaidi ya hayo, wala hana habari, anaona sawa tu, anaona sawa tu, anakuja anashtakia hali ya watoto wake, nimeshindwa, amesarenda, nisaidie. Sasa shekhe, utamsaidia nini? Wakati kumbe yeye alikuwa ndio mlezi. Maneno haya ambayo tunamwambia mtoto wa miaka 10, kama angeanza pale katika miaka 10 akayachonga katika moyo wake kama namna yanavyochongwa katika jabali, haya mambo tunayoyashtakia kwa mashehe mengi tusingeyashtakia, kwa sababu umeanza from the grassroots kabisa, chini kule. Alilmu fi sighari kanaqshi ala alhajar, ni kama umechonga jabali. Na ndipo Mtume saa salam hapa alipouweza umma kitoto Abdullah ibn Abbas. Angalia mtoto mwingine Umar ibn Abi Salama, mtoto wa Abu Salama na Ummu Salama. Hadithi hii anaisimulia Ummu Salama ni katika wake zake Mtume, na by the way ni mmoja ambaye Alikufa mwisho, alisema akhiru zawjati nabii mauta, mke wa mwisho wa mtume kufa alikuwa Ummu Salama. Kafa katika mwaka wa 61 Hijria, imesemwa pia 62, yani baada maktali al-Husayn. Huyu alikuwa na mtoto anaitwa Umar mdogo, anasema mwenyewe Umar, kuntu, nilikuwa mimi gulaman, kijana mdogo, fi hijri nabii, nikilelewa katika nyumba alipokuwa akikaa Mtume, maana akamuoa mamangu, kwa nipo pale kama mtoto wake. Si wakanat yadi tatishu fi sahfa, alafu mkono wangu wakati wa maakulati ulikuwa unatembea katika sahani nzima. Faqala li, Mtume akanambia, ya ghulam, ewe mtoto, samillah, piga bismillah ukitaka kula, wakul biyaminik, kula kwa mkono wako wa kulia, wakul mimma yalik, na kula kilichokuwa mbele yako. Angalia mafunzo anapewa mtoto. Billahi alaikum, ni mara ngapi umemwambia mtoto wako wakati wa kula piga bismillah? Ni mara ngapi umemwambia mtoto wako kula kwa mkono wa kulia? Ni mara ngapi umemwambia mtoto wako kula kilichokuwa mbele yako? Hadithi nyingine ya Mtume katika malezi ya watoto, hadithi hii nayo vile vile inasimuliwa na mtoto miongoni mwa watoto. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, muru auladakum bis-salah. An Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala muru auladakum bis-salati wa hum abna'u sab'i, waamrisheni watoto wenu. Amrisha, amrisha, toa amri. Wewe baba, wewe mlezi, wewe mama, mwambie mtoto nenda kaswali, swali. Akiwa na umri gani? Miaka 7. Aliye na umri wa miaka 7, aliye na mtoto mwenye umri huo, je, agizo hili la Mtume analitekeleza nyumbani kwake? Analitekeleza? Mtoto wangu, mke wangu, mtoto na miaka 7 huyu, mwamrishe asali. Mama ndo wa kwanza kumwambia huyu bado mdogo. Sasa msubiri ajawe mkubwa, alafu mwambie kaswali. Akamwambia swali wewe uende peponi. Kwani ubaba anaswali siku zote kapata nini? Sisi anajipiga na majamvi bure tu. Sasa hapo ndipo utakapojua maneno ya Mtume yalikuwa yanamaanisha nini katika umri huu. Innal ghusuna idha qawamtaha i'tadalat wala yalinu min ba'diha alkhashabu. Branchi za mti zile unazifanya unavyozitaka, zizungushe, zifanye triangle, rectangle, square, zifanye unavyotaka, lakini mbuyu unaweza ukafanya unavyotaka. Mbuyu ni ngumu. Sasa samaki mkunje angeli mbichi, anakunjika. Ndio hawa watoto. Hapa ndipo ambapo tumefeli, tarbia hii imekosekana. Angalia Mtume swalla salam katika hadithi nyingine anatuonyesha sasa, hapa anapanda kwa vijana. Alikuwa na kijana anaitwa Fadl ibn Abbas. Ulama usira wanasema wakana, nasema alikuwa abyadan wasiman, mzuri, handsome boy, hasana sha'r, nywele nzuri. Kana radifahu yaum alhajj, alipandishwa ka nyuma ya farasi, nyuma ya ngamia wa Mtume siku ya haji. Sasa ni kijana huyu ashakuwa matured, ametoka katika utoto. Sasa Mtume anakwenda kwa mabarobaro hawa, mabarobaro hawa ambao tuko nao, Mtume alikuwa nao, anakwenda naye, anasema famarrat, wakapita mbele yao, mbele ya msafara wa Mtume, zumratun minan nisa, kundi la wakina mama. Katika wakina mama wale alikuwepo msichana naye mrembo. Sasa mrembo kwa handsome wameonana, eh? Hatari hizo mbili sasa, hatari plus hatari is equal to dangerous. Sasa Mtume swalla salam akamuona harakati zake Fadl ibn Abbas sio za kawaida. Fa akhadha yanzuru ilaiha, akawa anamtizama, anamtizama, amemtolea macho. Mtume akashtuka, asema fawadaa yadahu ala wajhi ala ainaihi, Mtume akamfunika macho yake, kama usitizame.
Anasema fahawala alfadlu wajhahu ila shiqqi al-akhar, alipoona amezingwa amezibwa, akabadilisha upande mwingine, yani mkono wa Mtume kauwepa hivi, bado anasema. Huyo msichana alikuwa mrembo kiasi gani mpaka ameuchukua moyo au macho ya Fadl ibn Abbas. Na Mtume sala salam kumwona kijana ameukwepa mkono, akaurudisha tena huku huku upande huo, akamwekea. Yani anakokwenda Mtume anampelekea mlezi huyo, alafu anarudisha kila kipigo, anarudisha. Sema ya ibn ammi, ya ibn akhi. Katika riwaya imekuja maneno haya, mwana wa ndugu yangu, mwana ami yangu. Fadl ni Abbas ni ami yake Mtume. Sasa anasema fi hadha al-yawm au fi mithli hadha al-yawm, siku kama ya leo, man hafidha sam'ahu wa basarahu wa lisanahu ghufira lahu, atakayehifadhi macho yake, atakayehifadhi ulimi wake, atakayehifadhi masikio yake, atasamehewa makosa yake. Kampa maneno mazuri. Ingekuwa mimi na wewe hapo kwanza angekuwa bonge la kofi. Mimi nishakuzinga mwanzo huku, kisha unarudisha huku, unanisumbua bure, una adabu nini? Kisukusuku. Mtume alikuwa anatibu vijana. By the way, angalia yule kijana aliyekuja, shahawa zimenyanyuka katika hali, na shahawa zikifika wakati huo vijana huwa wanabaka mpaka mbuzi, wallahi, mpaka kuku. Anakuja anaona sasa mimi nimezidiwa, nifanye nini? Sasa yupo Mtume, Mtume ndo alotuambia wala taqrabu zina, na kwenda sasa, pengine nitapata green light kutoka kwake, angalau nikajisaidia. Anakwenda anambia Rasulullah, idhalli bizina, nipe ruhusa ya kwenda kuzini, hali mbaya. Masahaba akanyuka, unasemaje? Asema da'u khalu baini wa baina, mwacheni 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 aje. Unasemaje kijana? Idhan li bizina ya Rasulullah, nipe idhni, ruksa nikazini. Akamuuliza maswali, afatardhahu li ummik li khalatik li ammatik, akamtajia watu kadhaa katika nyumba yake, li ukhtik, ukhti yako naridhika afanyiwe, halo yako halo halo, kwa lugha ya Kizanzibari ni mama mdogo. Nilipoenda Zanzibar siku za mwanzo, watoto wangu, mke wangu, kuna watoto wa jirani walikuwa halo halo. Mke wangu akakasirika sana, akamwambia jirani yake, watoto wako hawana adabu, wananiita halo halo mimi. Yani walikwambia watoto wangu wanakuheshimu sana, wanakuita mama mdogo. Sisi kwetu halo halo, njoo hapa. Kumbe halo ni mama mdogo. Sasa mkisikia nasema halo, maanake khalti yake, mama mdogo wake, anamwambia unaridhika kufanyiwa hayo? Mwisho anamwambia siridhiki kwa mmoja katika hao abadan. Mtume anamuuliza sasa swali, ma la tardahu liummika liukhtika liammatika likhalatika kaifa tardahu liahadi min almuslimin, kama huridhiki kwa wazazi wako wewe, vipi unaridhika kwa wazazi wa wengine? Karudi matawi ya chini, kaweka mkono kifuani kwake Mtume, Allahumma hassin farja ighfir dhanba, ya Rabbi msamehe kijana dhambi zake, mkinge. Akaondoka pale, nasema laisa ala wajhi al-ardhi ahabba ilayya min rasulillah, hakuna mtu ninayempenda zaidi. Silikuwa ndo napenda zina pale ni kazini, imebadilika, nampenda Mtume kuliko kitu chochote kile. Hivi ndivyo Mtume akidili na vijana, tarbia, na si wa kike si wa kiume, walikuwa wameiva, wanamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema nini, hakuna kwenda kinyume. Sasa vijana sisi tunaharibikiwa sana tunapokuwa tunataka kuoa, tusipoyachunguza maadili na amri na malezi ya Mtume anasemaje kwa mtu mwenye kutaka kuoa. Hapo ndipo tulipoharibikiwa zaidi, kwa sababu katika kuoa bora ukosee kujenga nyumba, utavunja, utarekebisha, kuliko kukosea kwenda kuoa. Kuna maisha ya watu wengine yamekuwa kichwa chini miguu juu kutokea alipooa, kwa sababu ikhtiyari aliyoichagua haikwenda Katika mahala salama. Ndio maana Mtume akasema katika hadithi, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa tafalu takun fitnatun fi dunya wa fasadun arid. Akija mnayemridhia tabia zake muozesheni. Maana ya hadithi ni sahihi, maana yake ni sahihi kabisa. Akija mwenye dini muozesheni. Mtume anaangalia ni dini. Sisi tunaangalia nini tukitaka kuoa? Alafu tunasema una matatizo hivi. Kwani uliangalia nini wewe wakati wa kuoa? Kuangalia kilichokuwa hakuna matatizo, umetafuta mwenyewe matatizo kwa mikono yako. Sasa nakupata. Umemtafuta kwenye Facebook, umepatana huko kwenye Insta, umepatana kwenye mitandao ya kijamii, umeona picha yake kaiweka, sasa huyu huyu nakufa naye. Au umepita pale anachungulia dirishani, sema huyo huyo. Au ukapiga simu wrong number ukasikia sauti, wengine wana sauti tu. Sauti. Sauti tu. Anasema huyu ndo wangu, kaniposee. Mtume alikuwa anamuuliza mtu kwanza, anadharta ilaiha, katika mafunzo umemuona kwanza? Ikiwa bado, asema idhhab wanzur ilaiha, nenda kamtizame, umuone, ujue nani unayemuoa. Na sisi Waswahili ndio mambo yetu. Sasa tukitaka kwenda kuoa, kwanza ukienda kule kuposa, anaitwa yule Mwajuma, hebu lete maji. Anakuja na glasi ya maji, unamuona mukbilatan, kisha akirudi unamuona mudbiratan. Kwa nini mmecheka? Ndio unakuwa unapata kumuona. Usije ukaozeshwa baadaye ukaondoka kusema wameniuzia mbuzi kwenye gunia. Muone kwanza, ukate shauri mwenyewe. Kuna bwana mmoja alisikia mwanamke anaitwa Fitna, akasema huyo ndo wangu. Akamwambia kamtizame, sasa inanitosha, jina tu limenitosha. Akaenda akamuoa kweli. Alipoingia ndani akampata Fitna kweli, lakini Fitna hakuitarajia. Sasa nimepatwa na nini kumuoa mwanamke? Lakini ndo nishamuoa. Akamsubiri amelala, akakusanya mabegi yake na nguo yake, akawa ananyatia anatoka zake. Mkwewe mama yule mke akamwona, anamwambia baba, unakwenda wapi? Anambia nimepata safari ya ghafla. Mama anamwambia wal fitna, fitna unamwachia nani? Anasema al fitnatu naimatun la'ana Allahu man ayqadha. Fitna imelala, atakayeamsha alaaniwe. Yani hataki hata ule mama amwamshe. Fitna imelala, atakayeamsha alaaniwe. Sasa makosa ni ya nani? Mnakwenda kuposa posa eti kwa majina tu, kwa sauti tu, kwa mitandaoni huko, alafu baadaye unakuja unashtakia, ni mke wangu. Kusoma kwanza, Mtume anasemaje? Angalia vijana wanaotaka kwenda kuoa lazima waangalie milango yote, milango ya talaka, milango ya Aisha, huquq zaujia, itizame hivi vitu vyote. Hakuna kijana leo anakuambia we Sheikh, mimi mwezi ujao naoa, hebu nipe kidogo mambo ya ndoa. Ni wachache. Anakwenda kwa vijana wenzake, anambia bwana, siku ile unajua utakuwa na haya haya nyingi sana. Sasa ukitaka haya ikutoke, piga kidogo bomu moja. Wanavuta bangi siku tukufu ya kwenda kukamilisha dini, ndo wanavuta bangi. Mwongozo unaopata wapi? Tarbia hizi zetu zimepotoka kupita kiasi. Ikiwa kuna msiba ambao umewaenea Waislamu leo, ni msiba katika maadili. Wa idha usiba alqaumu fi akhlaqihim faaqim alayhim mataman wa awila. Na watu wakishapata msiba katika akhlaqi zao, hao ndo wakuliliwa, hao ndo wamepatwa matanga yanawahusu hao. Sisi tumepatwa msiba hapo, wallahi la paka kuishi na mke. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuonyesha, akamwambia khairukum khairukum li ahlihi Mbora wenu ni mbora kwa wake zake, kwa mke wake nyumbani. Kuna watu ni wazuri nje ya nyumba zao, wakishaingia majumbani mwao, kaingia simba, mtoto anatafuta mvungu, mama anatafuta kipembe chake. Mtoto maskini utafikiri kama ndege vimenyeshewa na mvua. Baba kishaingia pale, kuna mchezo, anaogopa hata kumwambia mumewe, pita basi niletee chips. Hakuna. Nimwambie niletee kitu huyo. Lakini Mtume sasa anasema mbora wenu ni mbora kule. Saidun huwa man yas'ad fi baitihi, mzuri mwema ni yule ambaye anapata uzuri ule na nyumbani pale. Walau arada jamiu nnas an yashku, hakuna mtu anaweza akamfanya mbaya hata ulimwengu mzima, maadamu saada imepatikana nyumbani. Washaqiyu huwa man shaqiya fi baiti, na mwovu ni yule pale nyumbani kwake. Hata walau arada jamiu nnas an yusaidu, hawataweza watu wote kumfanya mwema maadamu nyumbani pameharibika, wema haupatikani, uzuri haupatikani. Mtume anasema kaeni nao vizuri, istausu binnisai khaira, utlubu an-nasihata min ba'dikum ba'dha, kaeni nao. Ukitaka kuoa, kabla hujaoa, kwanza nenda kwa waliokuwa na experience ya kuoa, wauliza, bwana, wewe umekaa sasa hivi miaka 10 una mke, mimi nataka kuoa, hebu niambie kuna raha gani, kuna karaha gani, unaniambia nini? Angalau upate advice. Na ikifika pahali unataka kuongeza mke, vile vile, bwana, nataka kuongeza mke wa pili, niambie changamoto zake. Sio unavamia tu. Hii yote Mtume sala salam anatuambia tufanye. Mwisho anasema alkarimu man akramahun wallaimu man ahanahun la yukrimuhunna illa karim wama ahanahunna illa laim. Mtu aliyemkirimu mkarimu ni yule aliyewakarimu wanawake, lakini laim limbukeni ni yule anayewakera wanawake na kuwafanyia ubaya. Mtizameni Mtume katika hili tunalolizungumza. Kuna siku alikuwa na masahaba zake nyumbani. Mtume saa salam katika dauri yake kwa Bibi Aisha, mara muda mchache ikaletwa sahani ya chakula kutoka nyumba nyingine. Bibi Aisha akaiona, akaghadhibika, wivu kaanza kutoka. Yaani zamu ya kwangu leo, Mtume yuko kwangu, wanawake wanajua mambo ya zamu, alafu mke mwenzangu analeta chakula. Yani tafsiri kama kana kwamba mimi ndio sijui kupika vile. Akanyanyuka kapiga mkono wa mtumishi aliyobeba sahani chakula, sahani kadondoka, kavunjika. Na kuna wageni, kuna masahaba wale wakawa wanatizama Mtume atafanya nini. Mtume hakukaa kimya wala hajakaa tu, hakuchukua hatua yote. Akanyanyuka akakiokota kilichodondoka, alafu akaenda akaitisha sahani nyingine, akampa yule mtumishi airudishe sahani ikiwa mpya, yaani ikiwa nzima badala iliyovunjika. Kisha akawatizama masahaba zake akamwambia, gharat ummukum, mama yenu kaona wivu tu, mama yenu kaona wivu. Hebu tupige mfano, umeenda nyumbani kwa shekhe wako Dr. Mbarak, umefika pale, mnasubiri subiri, labda kuna fatwa mmeenda kuulizia, imeletwa kisahani, sijui labda na mke mmoja, sije nikachokoza maana, lakini sahani imekuja, sahani imekuja, alafu mke kaiyo anajua kuna mke mwenzake labda anaona mtumishi yule ni wa kule, nikuja chakula, akanyanyuka akapiga sahani ile, alafu Dr. Mbaraka akanyanyuka akazoazoa nini ile, akatoa na sahani nyingine, alafu kakaa kimya, akawaambia, akaona wivu tu, hao wanafunzi watakuwaje? Sasa wallahi hatuendi tena darsa yake, sisi tunamheshimu, kumbe hana maana yoyote bwana, mke wake kafanya ghururu mbele yake, kumbe hapindui meza yule kwa mkewe. Maneno kama hayo na mengineyo zaidi ya hayo tungeambizana. Lakini pia Mtume hakukaa kimya kwamba asichukue hatua yoyote, ka explain Huu ni wivu na upo kwa mama zetu, kwa wake zetu unapatikana. Sasa wivu hauvunji ndoa. Sasa vijana wetu ambao hawamsomi Mtume katika haya, aende apigwe mkono na mke wake, alafu uone talaka 7, 2 zako, 2 za babako, mmoja ya mamako, na hapo njiani atakikuta yote akikuulizia mpe naye moja. Kwa sababu gani? Hakumsoma mtume wake akamjua ni mlezi kiasi gani, mlezi wa nyumba zetu. Wakati mtume ameghibu katika majumba yetu, majumba yameporomoka. Mtume ameghibu katika nafsi zetu, nafsi zimekuwa chafu. Mtume ameghibu katika sehemu zetu za kazi, watu wanafanya madili ya uongo na haramu, watu wanakula batil, watu, kwa sababu mtume hayupo katika sehemu hizo. Tumrudishe mtume katika malezi yake ili tufanikiwe. Bila ya mtume hatuwezi kufanikiwa, kwani liaimanina nuran dhikrun wa sunnatun fama baluna fi haliki dhulumati. Mimi natoa shukrani zangu za dhati sana kwa watu wa Nairobi, hususan kwa Daktari Mubarak Ahmad Awis kwa mwaliko wake na mimi kuja kuacha athari ya kuongea na ndugu zangu, na inshallah ziara hizi nikialikwa tena nitakuja, kwa sababu mambo makubwa nimepata, mengine ni siri siwezi kuwaambia, lakini kheri kubwa Mashaallah. Namwombea dua na nakwambieni hili, miongoni mwa watu tuliobahatika sisi watu wa Kenya, Kenya nzima kupata kijana kama Dr. Mbarak, tuna bahati kubwa sisi Waislamu wa Kenya hasa na Waislamu wa East Africa ama na wa dunia nzima, patikana vijana kama hao. Mimi kila wakati huwa nafikiria kama ingelikuwa binadamu anatoleka kopi kama karatasi, ningemtoa moja nikaiweka pale Mombasa, nyingine nikampeleka Tanga, nyingine nikapeleka Dar es Salaam, nyingine nikapeleka Bujumbura na Kigali Rwanda na Uganda. Lakini mtu huwezi kumtoa kopi. Tuwe pamoja naye, tustafidi kutoka kwake. Vijana kama hawa ni adimu kwa hakika, kazi yake ni kubwa. Na mashekhe wengine wa Nairobi tunaona kazi zao pahala popote palipokuwa na mashekhe na ulama, hapo ni pahala patakatifu. Pahala palipokuwa na institution kama hizi, subhanallah, nilipofika hapa sikuamini macho yangu. Mwenyezi Mungu amjalie kheri aliyejenga msikiti huu na masharii nyinginezo ambazo zimewalenga vijana. Mpaka pale kuna football pitch, na mimi nawaalika kesho kutakuwa na mpambano wa kandanda, team Dr. Mbarak na team Othman Maalim, hapo mimi namba 9. Na hali hizo zote vijana hawa ndivyo Mtume SAW salam alivyokuwa akiwalea. Anajua shughuli zao, anajua namna ya hali ilivyo. Kama watapatikana matajiri watano wakafanya mambo kama haya kila pahala katika sehemu sehemu, sisi Waislamu itakuwa watu wa kupigiwa mfano. Inafurahisha sana. Mwenyezi Mungu ambariki aliyofanya mambo haya. Najua watu wengine waliokuwa mabakhili wakiingia katika misikiti kama hii wanauma vidole. Ingelikuwa vila hii ingekuwa napokea kodi kwa dollars. Pesa zimepotea bure. Subhanallah, zimepotea bure. Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu mithlahu fil janna, bana Allahu lahu baitan fil janna. Lakini kuna watu ambao hela na wao, ikiwa mambo kama haya ni msikiti tu, watu wanakuja hapa wanasali alafu wanaondoka, walipi chochote, pesa zote. Ndiyo mtu anaona mbali. Ndio Ibrahim ibn Adham alivyomwambia yule mtu, liya marakibu kathira la taraha, na vipando vingi wewe huvioni. Idha nazalat alayya musiba rakibtu markaba as-sabr, wa idha nazalat alayya ni'ma rakibtu markaba ash-shukr, wa idha nazala alayya al-qada rakibtu markaba ar-ridha. Yule bwana aliposikia maneno yale akamwambia, sir ala barakatillahi ya aba Ishaq fa anta ar-rakibu wa ana al-mashi, anta ar-rakibu wa ana al-mashi. Kwa hakika wewe ndo umepanda, mimi niliyepanda kumbe natembea na miguu mwenyewe sijijui. Kuna watu wanaona mbali.
Mwenyezi Mungu awabariki na nyinyi kwa kuniazima masikio yenu na kuyazungumza haya ambayo nimeweza kufanikiwa kuyazungumza. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وهاب يا ربي في كل باب، واخضر في ايديا التراب. أنا من كسوفي خفت أقول من نعمتك بعمل ثواب.